Mpaka hivi sasa najua ushawahi kusikia visa vingi sana vya mapenzi na vingine huvikumbuki. Katika ulimwengu huu wa mitandao, watu huweka visa vyao kila siku, lakini ni visa vichache sana ambavyo vinagusa mioyo ya watu wengine na kuwapa watu matumaini juu ya uwepo wa upendo wa kweli. Kuna wakati unaweza kuwa na watu unaodhani wanakupenda, lakini unapokuja pata tatizo fulani, ndipo utaweza jua ni wangapi wanakupenda au wanakujali kama ulivyokuwa unafikiria. Na huu ndio wakati watu wengine hujikuta wako peke yao katika matatizo, licha ya kuwa hapo awali alikuwa na ndugu jamaa na marafiki wa kutosha. Na wale wanaokujia kukusaidia katika wakati huu daima hubaki kuwa watu muhimu sana kwenye maisha yako. Kisa hiki kitatuonyesha licha ya kasoro mbalimbali walizonazo binadamu, upendo wa kweli huzidi kasoro hizo na kuwafanya watu kuwa pamoja. Bongo Fasta tumekuwa tukiweka video nyingi sana zinazoweza kukufurahisha lakini pia kukuelimisha, lakini huwezi kuzipata kila wakati kama bado hujajiunga nasi. Hivyo tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwa watu wengi siku ya harusi ni siku ya kupendeza, kufurahia, kula na kucheza, ikiwa ni sehemu ya kufurahia siku yao muhimu ambayo haitajirudia tena. Hivyo watu hujipanga kwa mambo mbalimbali miezi michache nyuma. Lakini utajisikiaje ikiwa hutoweza kufanya baadhi ya vitu hivi kutokana na tatizo ulilonalo? Hili ndilo lililomkuta binti aitwaye Jackie Goncha, ambaye licha ya urembo aliokuwa nao na mwenye kupendwa na watu wengi, lakini kwenye harusi yake ilijulikana wazi kuwa hatoweza kujumuika na wageni wake katika kucheza pamoja na kutembea tembea wakisalimiana. Jackie alikuwa ni binti wa miaka 27 ambaye alikuwa anapenda sana mazoezi. Maisha yake yalitawaliwa na ratiba mbalimbali za mazoezi, kukimbia pamoja na kupanda milima. Yote haya aliyafanya ili kuhakikisha mwili wake unakuwa fit. Haya ndiyo yalikuwa maisha yake, na hata alipokuwa anataka kurelax, alikuwa akienda kuogelea. Hakuwahi kuwaza kuwa kuna siku maisha yake yataishia kwenye wheelchair. Lakini ndivyo ilivyokuja kuwa. Siku moja alipokuwa amekwenda kuogelea na rafiki zake, Jackie alijirusha vibaya ndani ya maji ya swimming pool na hapo hapo akaumia uti wake wa mgongo. Rafiki zake walijua anatania, lakini ni heri ingekuwa hivyo. Jackie alikuwa hawezi hata kutoka ndani ya maji tena. Wakamchukua na kuita ambulance impeleke hospitali. Baada ya vipimo na uchunguzi wa madaktari, madaktari walikuja na taarifa ambayo si nzuri. Walidai kuwa Jackie amepooza kuanzia sehemu ya mgongo kushuka chini, hivyo wanataka kuendelea naye na matibabu ili waone kama watamsaidia kuondokana na hali hiyo. Ilikuwa ni huzuni kubwa sana kwa Jackie, kwani aliona kabisa maisha yake yanaenda kubadilika. Baada ya kukaa kwa muda hospitali, madaktari wakampa majibu ya kuwa kutokana na jinsi alivyoumia na hali yake ilivyo, Jackie hatoweza kuja kutembea tena. Hivyo maisha yake yote yatakuwa ni kwenye baskeli ya walemavu maarufu kama wheelchair. Ilikuwa ni huzuni kubwa sana, kwani alikuwa na malengo makubwa sana kuhusu maisha yake, na sasa kila alichokipanga aliona ukuta mbele yake. Jackie alikuwa akitazama maisha yake ya nyuma, jinsi alivyokuwa akijishughulisha na mazoezi na mwili wake ulikuwa fit. Leo anaambiwa kuwa ataishia kwenye baskeli ya walemavu. Jambo hilo lilikuwa gumu na lenye maumivu makubwa sana ndani yake. Baada ya kupewa ushauri na muda kupita, ilibidi azoee hali, lakini maisha yake yalibadilika sana, kwani alikuwa ni mtu wa kukaa ndani peke yake, na hata wale marafiki aliokuwa nao karibu wengi walipungua. Mbaya zaidi, hata yule mtu aliyempenda waliyekuwa naye katika mahusiano alimwacha na kudai kuwa hawezi kuwa na mahusiano na mtu aliye katika hali hiyo. Kila jambo maishani mwake lilibadilika. Jackie alipata funzo kubwa sana na kujua ukweli wa watu waliokuwa akiwaona ni marafiki kwake. Maisha yaliendelea huku Jackie akiwa amekata tamaa kabisa ya maisha. Hivyo akaamua atulie tu na kuendelea kuishi, akijua kuwa siku yake ya kufa itakapofika, basi atakufa na kwenda kupumzika. Siku moja aliamua kutoka na mama yake kwenda kwenye park kupunga upepo, ambapo alipokuwa huko alikuja kijana mmoja na kumsalimia Jackie, kisha akajitambulisha kuwa yeye anaitwa Andrew. Na kijana huyo hakuishia kusalimia tu, bali aliomba kama inawezekana watembee kidogo na Jackie. Okay, na maanisha amsukume kidogo kwenye wheelchair, wakizunguka zunguka kwenye mandhari ya eneo hilo. Jackie hakuamini kinachoendelea, lakini pia alikuwa na wasiwasi kwani mtu huyo hakumjua.
Hivyo alihofia usalama wake, lakini Andrew akasisitiza. Hivyo kutokana na kuwa eneo hilo lilikuwa na watu wengi, Jackie akapata ujasiri kuwa hakuna kitakachompata. Andrew na Jackie wakaanza kuzunguka katika maeneo ya park hiyo huku wakiongea mawili matatu. Jackie alishangaa sana kijana huyo kumchangamkia kiasi hiko. Kwa muda mfupi Jackie alisahau hata ya kuwa yeye ni mlemavu. Andrew alikuwa mcheshi sana na hakuonyesha kumwonea huruma au kumtazama Jackie kama mlemavu, bali aliongea naye kama mwanamke mrembo asiye na kasoro. Baada ya muda wawili hao wakarudi walipokuwa na Andrew akaaga na kutaka kuondoka. Baada ya kuanza mawasiliano, wawili hao walijikuta wakiwa kwenye maongezi yasiyokwisha. Walipenda sana kuwasiliana, na katika mshangao mkubwa, siku moja Jackie alitamkiwa na Andrew kuwa anapendwa. Jackie hakuamini, kwani si rahisi kwa kijana mtanashati asiye na kasoro kama Andrew kumpenda mwanamke aliye mlemavu. Ilimchukua muda sana kuamini jambo hilo, lakini baadaye akakubali na rasmi wawili hao wakaanza mahusiano. Siku zote walizokuwa pamoja, Andrew hakuwahi kumwonyesha Jackie dharau au tabia yoyote mbaya eti kwa kuwa yeye ni mlemavu. Alimheshimu na kumpenda sana. Baada ya muda wazo la kuoana likawajia na wakaanza kulizungumzia. Jackie alianza kupata uoga kuhusu siku yao ya harusi, kwani anajua ni siku ya furaha sana. Hivyo akawa anahofia kutomfurahisha Andrew kutokana na kuwa hawatoweza kucheza pamoja wala kutembea tembea kuongea na waalikwa. Hivyo kwa siri akaanza kutafuta mtandaoni taarifa mbalimbali kuhusu hali yake na kutaka kujua kama kuna uwezekano wa yeye kutembea tena. Na baada ya kuonana na madaktari mbalimbali, alikutana na mtaalamu mmoja ambaye alionekana kuwasaidia wengi waliopooza. Baada ya kumtafuta na kuonana naye, daktari huyu alimwambia Jackie inawezekana akasimama, lakini si 100% kutokana na hali yake ilivyo. Kutokana na alivyokuwa anatamani kutembea tena, Jackie akakubali na akaelekezwa mazoezi ya kufanya. Ilikuwa ni wakati mgumu sana wa kufanya mazoezi na matibabu, lakini Jackie aliweka bidii kubwa sana. Alikuwa akifanya mazoezi ya watu waliopooza akiongozwa na mtaalamu huyo. Jackie alikuwa akitumia masaa mengi sana kufanya mazoezi ili mradi apate matokeo mazuri. Siku za harusi zikawa zinahesabika, huku Andrew akiwa hana kinyongo kumwona Jackie akiwa katika hali hiyo. Kama ujuavyo, siku hazigandi. Siku ya harusi kawadia, huku bado Jackie akiwa katika wheelchair yake. Waalikwa akiwa kanisani na muda wa kuingia bibi harusi ukafika. Andrew akiwa madhabahuni anamsubiri mke wake mtarajiwa. Jackie akiwa katika wheelchair yake akisindikizwa na wazazi wake alianza kuingia kanisani. Hakuna aliyeshangaa kwani kila mmoja alikuwa anajua hali yake. Ghafla wakaacha kumpeleka mbele. Ukimya ukapita kwa sekunde 30 huku watu wakijiuliza nini kinaendelea. Jackie akasimama. Waalikwa wote wanashangaa wakitaka kuona itakuwaje. Ghafla Jackie akasimama kwa miguu yake na akaanza kutembea huku wazazi wake wakimpeleka madhabahuni. Watu hawakuamini kinachoendelea. Andrew alikuwa akilia kwani naye hakuamini kinachotokea. Jackie alikuwa amepona na anaweza tena kutembea. Sherehe yao ilikuwa nzuri kabisa, na alipopata kuongea na wageni waalikwa, aliwaweka wazi kuwa alitaka kukata tamaa ya maisha, lakini kutokana na upendo wa Andrew alipata nguvu mpya na kuanza kutafuta njia za kutembea tena. Isingekuwa Andrew, angeendelea kuwa katika wheelchair yake. Wengi waliguswa na kisa chao. Wawili hao walifunga ndoa yao na maisha yao yanaendelea kuwa ya furaha mpaka hii leo. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili uweze kupata video mwanana kutoka hapa, na kutakia wakati mzuri. Tukutane tena kwenye video nyingine.